Yakulu al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, asema Mtume rehma na amani zimwendee, yati ala nnasi zaman, zitakuja kwa watu zama, zitafika zama, la yubali almar'u, mtu hatojali, ma akhadha minhu, kile anachokichukua, kile anachokichuma chuma, amina alhalali am min alharami, ni cha halali au ni cha haramu, wala hana yeye bwana, mradi amepata kikubwa maokoto bwana, shapata maokoto yangu yako huku ndani, pata fulus. Zada Ruzainu, Ruzainu moja katika ruwati wapokezi wa hadithi yasema ziada kutoka fa inna dhalika la tujabu lahum da'wa, hakika hii kula haramu ni sababu ya wao kutokuitikiwa maombi yao. Tanyanyua mtu mikono wala hata Mwenyezi Mungu hana haja naye, kwa sababu wamekula imejaa haramu katika mwili wake. Wa min asma ghayati risalati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na katika daraja ya juu kabisa na ukomo wa juu wa ujumbe na utume wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, annahu yuhillu tayyibat wa yuharrimu alkhaba'ith, yeye mtume alikuja kuhalalisha yale vile vizuri na kuharamisha vile vibaya. Wa fi yaumi alqiyamati, na katika siku ya Kiyama, yakunu husnu alaqibati litayibin, itakuwa mwisho mwema kwa wale waliokula vizuri na vihalali siku ya Kiyama. Yakulu azza wa jalla, alladhina tatawaffahum almalaika, na wale watofishwa na malaika, tayibina, wakiwa katika hali nzuri, walikula vya halali, waliepuka haramu. Malaika watasema, yaquluna salamun alaykum udkhuluha, la salamun alaykum, amani iwe juu yenu, udkhulu aljannata bima kuntum ta'malun, ingieni katika pepo katika yale mema mlikuwa mmeyafanya, katika mema hayo mlikuwa mnakula halali na kuepuka haramu. Wa Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, asimilia Abi Sa'id al-Khudri raza Allah zimwendee, ani nabii sallallahu alaihi wasallam annahu qala, ya kwamba Mtume rehma na amani zimwendee amesema, man akala tayyiban, atakayekula kizuri cha halali, wa amila fi sunna, na akatenda kwa mujibu wa sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, matendo yake na amali zake zikafuata sunna za Mtume, wa amana an-nasa bawaiqahu, na watu wakasalimika na vitimbi vyake, hamuuzi mtu, hamkeri mtu, hamtukani mtu, watu wakasalimika naye, dakhala aljanna, ataingia katika pepo, ataingia katika pepo. Kula halali ndugu yangu katika imani. An Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhuma qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul. Nu'man ibn Bashir raza Allah zimwendea asema, nilimsikia Mtume akisema, innal halala bayyin, hakika halali kwa wazi inafahamika, wala mtu hapepesi jicho katika halali, hapepesi kabisa jicho katika halali, katika halali, katika kula halali. Wa innal harama bayyinun, na haramu ni wazi. Leo nani anaweza kusoda, anaweza akasema mkate ni haramu? Hakuna. Kila mtu anajua mkate, nyama, nini, kila kitu hii ni halali. Wa innal harama baina, haramu ni wazi. Leo nani anaweza akasema pombe halali? Hakuna. Hata kama atakunywa ni udhaifu wake, anajua kabisa anakunywa haramu. Wa bainahuma umurun mushtabihat, hapa kilichoko sasa cha kuangalia baina ya halali na haramu, kuna mambo yanayochanganya, kuna vitu vinavyochanganya vimekuja vimejificha. La ya'lamuhunna kathirun minan nas, watu wengi hawavifahamu vitu hivi. Ni vitu gani? Ni vitu gani visivyofahamika? Kuna mambo yasiyofahamika hapa. Kuna siku nilitaja sigara, watu wakashtuka sana hapa. Naomba leo msitoke basi, sikilizeni wale walitoka kwa ajili ya sigara. Ndugu zangu, hii sigara watu wanaivuta. Tumekuta mababu wanavuta, watu gani wanavuta sigara, tumekuta watu wanauza sigara, ili kila mtu anajua. Lakini kimizani ya sheria sigara iko wapi? Hii ndio kitu tunataka tuangalie sisi. Mizani ya sheria ukiangalia, je, kuna aya inayohalalisha Hapana. Kuna aya inoharamisha moja kwa moja imetaja jina la sigara? Hapana. Kuna hadithi iliyotaja jina la sigara ni haramu? Hapana. Sasa sigara iko wapi? Makuruhu, kuna sehemu imeita makuruhu? Hapana. Pia ni wapi? Hebu tuiangalie sigara. Tukipata muda kidogo tuangalie na mirungi, si ndio? Kathira minanasi mushtabihati hizi. Tukienda kidogo tuangalie na kuberi na vitu gani yale mazagazaga yanayosagwa yale, eh? Ugoro. Ah, ugoro ni katika sigara. Kuna tariki sijui kina kungu kina nani, balaa nyingi tu, kina tambuu. Tunakuja kwenye sigara. Haya bwana, sheria mnasemaje? Hebu tuiache sheria. Inasema hivi, kama jambo halikutajwa moja kwa moja kwa dalili, tunakuja kuliangalia vitu viwili, maslah na mafsad, manfa na madhara. Maslaha yake uharibu wake, uharibifu wake, madhara yake na uharibifu na nini na hasara yake, madhara yake. Inawekwa sigara, wanakuja wataalamu wa kiduniani waliosoma masomo ya kidunia, biology, sayansi kwa ujumla, watu wa tiba wanaiweka sigara sehemu gani? Watu wa tiba wote wamekubaliana sigara ni namba moja katika kusababisha saratani, kensa. Wote wanakubaliana. Kabla ya kuangalia, wamekubaliana sigara ina madhara makubwa sana kwa mtoto mdogo, ule moshi unapomfikia, kuliko yule anayefanyaje, kuliko mtu mzima anayevuta. Mambo haya mawili, bado mengine takuongezea. Sigara, mvuta sigara harufu yake inatoka kwenye mdomo, harufu mbaya, harufu nini mbaya. Hata akijitahidi kupiga nini mswaki, anamuudhi mke wake, anamuudhi mke wake, lakini mke hana namna. Lakini mngejua nyinyi wavuta sigara, wanawake zenu wanapopata shida, basi ni kwa kuwa ni mume tu. Sasa tunarudi, kensa inaua. Je, yafaa kwa Muislamu kutumia chenye kuua? La, atakayetumia chenye kuua ameiua nafsi yake, na mwenye kuiua nafsi yake mahala pake ni wapi? Mahala pake ni potoni. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, wala taqtulu anfusakum inna Allaha bikum rahima, wala msiziue nafsi zenu, Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi ana huruma sana. Anatukataza kuiua nafsi, anazikataza nini? Kuiua nafsi. Kwa kuwa hii sigara ni moja katika vyenye kuua, vyenye kusababisha maradhi mabaya. Kwa hiyo kujiepusha ni lazima, na kujiepusha ni kuacha, na anayetumia ameingia kwenye haramu. Hiyo namba moja. Namba mbili, malaika Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, man akala thuman au basalan fala yaqrabanna masjidana hadha, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, atakayekula kitunguu saumu au kitunguu maji asije msikitini, aswalie huko huko, asije kwenye jamaa. Kwa nini? Fa innal malaikata, hakika malaika yataadha mimma yataadha minhu ibni Adam, malaika wanakereka kile kile wanachokereka wana wa Adamu. Ukikaa na mtu aliyekula kitunguu saumu lazima ni kitamu kila, lakini harufu ya mtu mwingine kinafanyaje? Hakimpendezi. Na malaika hawataki. Kwa kuwa hawataki, basi wewe kaa unawaudhi. Haya bwana, hii sifa ya kuuzi kwenye sigara, mvuta sigara akinyeshewa na mvua kidogo, hasa yule anayetumia lile tumbaku, anatoa harufu yeye mwenyewe. Hasa watumia tumbaku ni hatari. Kwa hiyo bwana, sigara ni haramu, iache. Wallahu aalam. Baadhi ya wataalamu wengine wameenda wanasema huenda ikawa mpaka inapunguza nguvu pia za kiume, lakini hili sina ithibati la mia kwa nini kwa mia, hili sina nalo ithibati, lakini baadhi ya wengine wanasema pia ina matatizo, huenda ikafika mpaka kupunguza nguvu za nini za kiume. Haina faida. Faida gani utataja moja ya sigara? Ataje mtu moja tu, moja, zote ni hasara.